Ana ganda la ndizi.
Sasa mimi ndugu yangu kinyozi.
Kwa hiyo
Ndugu yangu mwingine wewe, kama nikiamua kuweka masinema unanitengeneza. Sasa jamani, raha ya dunia iko wapi?
alafu neno kinyozi ujue siku hizi limeisha. Mimi naitwa fundi.
Wewe ukiwa fundi na mkwasa nani?
Wewe umesema hilo panki nini kulitengeneza nini?
Wewe fundi.
Na mzee Mkwasa ataitwa nani mwanangu?
Eh.
Mfungulie, mfungulie.
Maana kama nimeona kama kivuli cha mtu hapa.
Unaona tena.
Braza.
Eh? Sijaalikwa.
Boti yako iko wapi she?
Ah, nyo.
Umekuja na meli? Unajua wale wa kwenye mameli reo
Inakuwaje mwanangu?
Niambie vipi?
wanavaa kama hivyo.
Fresh. Karibu sana.
Nimekuja na bajaji kwanza yani.
Ah, sorry my man. Kumbe uko unanisalimia.
Yaani huu mchezo nishamfanyaga rais ujue.
Mambo vipi?
Ah, for real?
Inakuwaje?
Huu mchezo nishamfanyaga rais, alikuwa anasalimia hapo.
Lazima
Ah, wewe unaanzaje kwanza usinitanie.
ulichezea bonge moja la mtama. Karibu
Inategemea
Karibu
kae pale rafiki
nikae wapi?
kae mwanangu hapa.
yangu. Yeah man. Umependeza sana. Sema hizi style hizi za kuvaa Idris hizi si zinaweza kufanya watu wajiulize jinsi yako ikoje, au?
Asante, asante. Kwa nini?
Maana wanaulizia mi jinsi yangu ikoje kwa sababu ya vitu ambavyo unatupia. Ama ndo fashion.
Sasa wewe inategemea. Kwani mimi nimefanya nini yani?
Yaani kijinzi kwanza kimekubana hivi afu kama umekitupia.
Hivi kwanza kama unanijaji mimi Answari Sunni wanasemaje?
Ansari Suni hawavai jinzi. Ansari Suni.
Sawa vae jeans lakini suruali zifupi vile
Idris anataka
Wewe
vile.
matatizo na watu.
umemwelewa Salama. Salama hajazungumzia ufupi wa suruali au nini?
Eh? Eh.
Kazungumza yani jinsi yani ule mtupio wenyewe hivyo bana bana.
Amtupio yani ile
Kwani mimi nimefanyaje? Ngoja hebu anza kuniambia kuhusiana na jinsia kwenye jeans.
Cheki hilo tege kwanza.
Sexy tege hiyo.
Nah man. Wewe utakuwa ulikuwa unachezea matobo sana wakati unacheza mpira.
Unafanya nini? Tanzania wa mind matege, South Africa fresh sana yani.
Unakula tu mizigo mwanangu.
Hamna tatizo, na kule kuna watu wengi.
Unakula mizigo ni.
Anakula mizigo toka karudi au si?
Napunguza unapunguza
Toka amekuwa mshindi, nasikia toka amekuwa mshindi unakula mizigo tu kweli.
Kashamaliza nyumba nzima mpaka saizi.
mizigo ni nini?
Mizigo, hujui mizigo.
Eh, nini?
Si ile mizigo yetu ile.
masinema.
Au ndio ile mizigo ya kuni ile ambayo unanunua pembeni ya sambusa ile?
Nasikia ushamaliza nyumba nzima.
Nyumba ya nini?
Ulikuwa unaishi kule.
Nilikuwa najenga nimemaliza.
Mizigo ya kwenye nyumba yote kama ushatupia hivi.
Eh.
Masinema yani.
Kulikuwa kuna mabuibui sehemu nyingi sana tumetoa toa kazini na kabisa yani.
Ah, Salama semei mabuibui.
Eh.
Achana naye, yes, anajifanya mjanja.
Kwani sana zingua?
Si habari zake tunazo zote.
Eh. Au sio?
Kashapita, yani kamaliza South,
Eh.
Eh.
akaenda Botswana, saizi nahisi anataka kwenda Uganda.
Eh. Aendi kule hapa hapa.
Hapa hapa?
Eh.
Anaanza kwanza na
Wale watu wa kusoma mikono wako kwe?
Hapa.
Eh.
Ukitoka hivi kushoto, kulia, kushoto, afu moja kwa moja.
Ndio maana mshanitumia yani. Ukitaka kunijaji mimi ni kwenye mkao nadhani.
Kwenye?
Kuna mikao ambayo unaweza ukajaji watu, lakini sio kwenye jeans.
Kama huo.
Huu mkao huu hata mimi nitakujaji. Mbaya zaidi ukikaa hivi.
Usipeleke mbali.
Nitakujaji, lakini ukikaa hivi angalau kidogo kuna open relationship.
Tukae hapa hapa, tukae hapa hapa. Tukae hapa hapa. Tuzungumzie kusupport vitu vya kwetu sisi wenyewe, ya?
Yeah.
Umeonekana ukiwa unafanya hivyo toka umerudi kutoka kwenye nyumba. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kusupport vitu vya kwetu sisi wenyewe? Pamoja na mziki, madesigner,
mpira.
Yeah.
ya mpira.
Hata nikisema kwamba nilikuwa na support vitu vyetu before, haitakuwa ni relevant kwa sababu nobody saw kwa muda ule. Lakini pia sikusupport before as much as ninavyo support mimi sasa hivi. Unajua people need to go through kitu fulani ili waweze kubadilishwa.
Kujua thamani yake.
Waweze kubadilishwa kwa sababu mimi my whole life jinsi nilivyo sasa hivi nimetengenezwa na Tanzania pamoja na baadhi ya nchi nyingine. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Watanzania walikuwa very proud mimi kuwepo labda South Africa kwenye Big Brother House na wakaweza kufanya voting na vitu kama hivyo vyote, ni they were very proud.
Definitely.
Unajua waving the flag haimaanishi kwamba ushike tu bendera wewe unazunguka nayo hivi. Kwamba wewe ukiwepo kule ni tayari ni symbol ya flag ya Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikiona watu wanafanya vitu na ukilinganisha na jinsi mimi nilivyokuwa supported very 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 gratefully. Kwa hiyo I feel kwamba I'm obligated na mimi kumtengenezea yule kitu ambacho anatakiwa kufanya. Ingawaje awe alinisupport au hakunisupport, lakini it's the same thing. Mimi nimesupportiwa bila watu kujali kwamba nilimsupport nani au sikumsupport. Kwa hiyo ni obligation kama Mtanzania kuweza kuwasupport Watanzania wenzangu kuweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo naona vya kwetu vinatakiwa viweze kusogea kwenda sehemu nyingine nyingi.
Okay.
Tusikae tu hapa. Ni nchi, unajua nimetembea sasa hivi nimetembea sehemu nyingi Afrika. Mara kwanza nilikuwa nasema yaani natamani nitoke Tanzania, niko niweze hata nitoke hata nikakae sehemu nyingine kwa sababu naona kama Tanzania haiko kivile, lakini nimekuja kutembea nchi nyingine, naweza nikakaa nchi moja for kama 2 days. Nasema I want to go back home.
Umeshaona, kwa sababu kuna that feel, unajua unaamka asubuhi, yani kuna nchi ambazo unafika mida ya saa 3 zimezima. Nobody outside, huoni mtu kabisa, yani unakuta tu wale watu wa petrol station. Lakini huku Tanzania, wow, mpaka saa 10 usiku kuna watu yani wanachakarika, saa 11 tena kuna watu wanaambiwa wamelala, saa 11 watu wanaamka wanaruka, kuna mabasi, kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo it's a very active country.
Okay.
Na ndio sehemu ambayo watu wanatakiwa wawe very proud.
Tukianza kuongelea nchi kama Nigeria. Karibia ukianza kuangalia wa Nigeria ambao wanacheza nje ni wengi sana, wengine hata hatuwajui. Ila kwa hapa kwetu mpira kidogo umekuwa kama, sijui nikwambieje, kama vile mtoto kila siku, kama mtoto amezaliwa njiti vile.
Yani hautoki nje.
Yaani kumkuza inakuwaga ngumu kweli yani.
Sidhani kama ni hicho hicho kitu kiko kwenye sehemu nyingi. Kwenye mpira sijui kabisa. Yani itakuwa tatizo ni nini, kwa sababu hii ni some internal thing naona. Lakini on my guess naweza kusema ni swala la sponsors, na hawa watu bado hawajaweza, kwa sababu kwenye mipira yote ambayo inachezwa mikubwa kama tuseme South Africa, ukiangalia sehemu mipira inachezwa mikubwa kuna Cameroon, Ivory Coast, Egypt, kunakuwa kuna agents ambao wanakuja, wanatumwa na respective teams za kule. Wanakuja wanaangalia mechi ambao wanaambiwa labda kuna mechi fulani kubwa itachezwa, wanakuja kuangalia, wana recruit people. Umeona? Sasa I don't think kwamba tumeshafanya hicho kitu, kwa sababu hawa watu wanahitaji kuwa invited na ni some level ambayo tunatakiwa to move forward. Unajua kama mimi sasa hivi ukitaka kusema nataka nifanye my comedy somewhere, hamna hata siku moja atatokea agent kutoka New York akaja kuangalia comedy show yangu Tanzania. I will pay my ticket, nitaenda kule, nitatafuta, nita make appearance, nitawa alert kwamba kuna kitu fulani nafanya siku fulani. Naweza ikaniinkaa mimi tena cost yangu ya kumchukua yule jamaa kuja kumleta kwenye comedy show yangu aje kuona tu kile ninachokifanya. So I think hichi ndo kitu ambacho Watanzania hatujaweza kufikia, kwamba tunahisi tunatakiwa tuwe handed, kwamba ukishakuwa na talent basi you can be anything.
Okay.
Naona hicho ndio kitu ambacho sisi tunakiona.
Bila kufanyia kazi.
Hatuoni, yeah, tunaona ni kwamba tayari mimi sasa hivi najua kuimba mziki, basi watu wakishasikia mziki wangu wataniita, watanipa gigs. No, watu kama Diamond wasingetengenezwa on things kama hizo. Umeona? Kuna shows nyingine ambazo na uhakika Diamond anafanya bure. Umeshaona? Just because anahitaji mileage. Yaani ile unahitaji kuonekana kwamba nimefanya kitu fulani na hii inahitaji kwenye CV yangu kuweza kuandika. Kwenye nani chat yangu ya Wikipedia niweze kuandika hichi kitu. Kwa hiyo unahitaji kujitoa wewe as much as jinsi watu wanavyojitolea.
Kuna watu wamekuja kujua kama hivyo tu umeshinda Big Brother, yani historia yako, yani ulifikiria nini mpaka kwenda kule? Kabla hujaenda ulikuwa unajua unafanya nini?
Okay.
Yeah.
Kwanza nilimaliza jeshi. Alafu nilipomaliza jeshi nikaja kwanza nikaingia iView. Wakati kwanza niko shule nilifanyaga voice over ya movie ya Kanumba. Watu hawajajuaga hicho kitu. Nilifanyaga voice over ya movie ya Kanumba ile Ndoa Yangu. Nilifanya English version yake kwa sababu zilikuwa zinatakiwa kusambazwa kwa nchi za nje. Nilifanyaga voice over iView pale.
Ya movie yote.
Movie yote. Yaani ilichukua muda mrefu kweli, yani sasa hivi jiulize.
Nice, man. Ulishakutana naye kwa hiyo nini?
Hapana, alikuwa ameshafariki by then.
Maskini. Okay.
Kwa hiyo kumbuka movie yake ilitoka baada ya kufariki.
Nakumbuka, yes.
Kwa hiyo nikaja kufanya voice over ya kila kitu ikawa imesambazwa. Kwa hiyo Ivy akanipenda kwa sababu I'm a character kipindi hicho. Akasema basi ukimaliza shule njoo. Sasa nilipomaliza nikafaulu ni PCB, nikawa natakiwa kwenda udaktari. Sema bado jeshi likaingia. Nikaingia jeshini. Nilipomaliza jeshi JKT.
Jeshini as in JKT. Okay.
Yeah, kwani ni wapi kule?
Ah, unaweza kawa JWTZ.
Si ndo huko huko.
Do you know the difference?
Kuna difference sawa, lakini kuna difference, kuna W pale. Sawa, sijakataa.
You're stupid, man.
Lakini ni kule kule, yani hata wale wa JWTZ unapitia kwanza JKT alafu ndio unaenda kule. Watu wanasigi, unajua tatizo ni moja, watu wanadhani JKT watu wanaenda kulima tu.
Umeona majibu yake? Eh,
Umeona?
Majibu yake
Utaanza kukunja kona nyingine.
Sawa, sikunji tena kona. Kuja tunyooshe. Kwa hiyo nilipopitia JKT nilipomaliza, sasa here's the thing, I'm an entertainer, yani regardless kwamba nasomea nini, yani I love entertainment. Yani kwa hiyo nikasema let me take one year off ili niweze kujifikiria what I want to do, kwa sababu kati ya the things I would hate the most ni kufanya something For 5 years udaktari, alafu in the end nakuja kuchukua cheti and I hate my job. Hicho ni kitu ambacho I wouldn't dare do myself. Kwa hiyo nikaingia Ivy, nikasema ngoja, for the meantime I need to make money wakati nafanya najaribu ku perceive what I want to do. Kwa hiyo nilivyoingia Ivy, nikaingia as a model coordinator. Nilikuwa natafuta mamodo na kipindi hiyo, yani Idris nini Facebook sana. Kwa hiyo yani wasichana wengi nawajua. Nikasema, "Ah, basi nitapiga piga wale wasichana fulani poa tu, utakuja kupiga kazi." Kwa kazi yangu ikawa rahisi kweli. Kwa hiyo tena unajua tena na mimi kawa narahisisha wasichana nisiwatafute, wananitafuta mimi. Kwa hiyo mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo nilipomaliza hapo nika break kidogo, nikawa pale napenda penda kugusa gusa camera nini, napenda kupiga picha sababu I like to be on top. And, yeah.
It's nice. I understand.
Kwa hiyo sasa yeah.
Don't go there.
Kwa hiyo nilivyokuwa the model coordinator, naona bado kuna maphotographers nini wanani order order around. Kwa hiyo nikasema ngoja mimi ni photographer nisiwe ordered. Kwa hiyo ndo nikajifunza nikawa photographer. Nikapanda hapo. After some time nikajifunza graphic design. Nikawa photographer, graphic designer, nikapanda tena. Kwa hiyo my jobs huku chini zinachukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo after that ndo nikaona auditions za Big Brother, to which Big Brother nilipanga kwenda tangu niko 17 years. Nilijuaga kwanza ni 18 ukifika. Nikaja kugundua tena it's 21. Aya. Acha kabisa.
Moyo ulikuwa unakuruka hatari.
Yaani wewe nimekaa hivi naangalia tu, yani watu wanaenda wako kule ndani. Alafu Big Brother nilikuwa hata sifikiria hata kushinda, yani mimi nafikiria tu kwenda. Yaani unajua tu
Mauzo.
Ujulikane nini?
sijai kwenda hata Nairobi. Yaani sasa niende SA nini, kuna barabara za juu nini vitu kama hivyo, napiga picha na barabara. Umeona? Kwa hiyo nikasema fresh, umeona?
Jamaa yako salama.
Kwa hiyo nikaenda. Kwa hiyo ndo ikaja tu hiyo nani the interviews, nikasema I'm going. Nikafika kwenye interview first day, I was very funny. It was a very sexual interview kwanza. The sexual, yani my first audition ilikuwa ni too sexual kwa sababu everything I spoke, sijui kama ilikuwa ni mimi au the judges, they kept asking about my sex life.
Sexual?
Kwa hiyo nikajibu kila kitu, tukamaliza, nikapewa golden card ya kwenda second audition.
Let's say.
I think hii ni vitu irrelevant. So umeniuliza nilifanya nini?
It's okay. It's okay. Let's get it.
Asa nilivyomaliza second audition, I mean first audition, second audition tukawa tumeitwa. Tumeambiwa tu na swimming costume. Kiangalia body langu sina six pack, sina nini. Najua sasa what am I going with hapa? Nikafikiria watu wanaenda gani? Kuna watu wanakuaga swimming pool, kuna wengine wanakuaga nje, wengine wanakuaga ndani ya maji. Wanakuaga nje wanakuaga wamevaa nini? Kwa sababu mimi sijui kuogelea. Sasa naambia nije swimming pool. I mean swimming costume hapa. Sijui kuogelea. Umeona? Ah, nikasema hapa nanunua tracksuit. Kwanza afu kaambiwa tuje tuende na tumepiga picha tukiwa tumevaa swimming costume, alafu tuende nazo. Siku hiyo ni Jumapili asubuhi. Sa Jumapili asubuhi tunaenda hotelini. Ilikuwa inafanyika pale kwenye hoteli inajulikana. So tukaenda. Tukafika pale tuko wengi kweli. Kwanza wasiwasi wangu kwanza nilisikia wako watu wengi, nilisikia kuna sijui kina Diva, sijui kina Vanessa Mdee, sijui kuna kina nani, nikasema da, kuna kutoboa hapa. Basi poa, acha niende. Nafika pale na swimming costume yangu ambayo sio swimming costume, ni tracksuit, nimevaa na sendo, ni mimi tu.
Ni tracksuit?
Karibia kila mtu amegonga kidude chake pale, ni mimi ni kuangalia angalia tu, sielewi nini kinaendelea.
Speedo nyingi sana.
Kuna watu wako intimidating vibaya mno, yani kuna watu wanaongea, ila kuna mtu alikuja pale ajui Kiingereza.
Wewe vipi wewe?
Sasa sijui alikuwa anafikiria anaenda wapi. Kuna some things unajua you will always find these people.
Na kwa nini wao walimpitisha raundi ya pili?
Sasa hicho ndo kitu ambacho najiuliza. I think labda interview yake ilikuwa ya Kiswahili, sijajua. Sijajua alifanya nini.
Ehe, ikaendeleaje na tracksuit?
Kwa hiyo nikafika pale na tracksuit yangu, tukapewa kazi. Kuna makazi mengi baya, kuna kazi za kutengeneza mlima Kilimanjaro mkiwa mko watu tu. Sio kwamba mtengeneze, yani nyinyi mjitumie miili yenu kutengeneza mlima Kilimanjaro.
Yeah.
Sasa kumbuka mnatakiwa mfanye teamwork. Kila mmoja anaongea ongea anavyotaka, kuna mwingine huko anaongea nini, kuna mwingine huko hajawahi toka Tanzania, kuna watu wanakuja kurepresent Tanzania, ametoka Ujerumani. Hajui hata kitu kinachoendelea mlima Kilimanjaro, anajua tu it's okay. Muulize tu what is it about, kuna kina nani, mlima uko location gani, hajui. Kibo na Mawenzi, I have no idea. Umeshaona? Kwa hiyo tukajaribu jaribu pale tukafanya watu. Sasa ikafika ndio hilo swali la kwamba kudetermine nani atoke. Unajua tulitoana. Understand kwamba tulitoana.
Okay.
Watu tulipewa board za kuandika, tukaambiwa andika jina nani unahisi atoke. Kwenye tuko 12. Alafu mimi mwenyewe niko namba 12. Na tracksuit yangu, wengine wote wamegonga vichupi wako hivi. Mimi nimekaa zangu utafikiri ndio wale lifeguard wa swimming pool.
Nimekuja hapa kushiriki.
Unasubiri mtu azame.
Nimekaa nimevaa bonge la hood. Nimetulia hapa, nimekaa naangalia mbele. Sasa watu wameshaandika majina, namba, unaandika namba. Kwa hiyo sasa ile unaambiwa andikeni namba ya mtu ambaye anataka atoke. Unaona watu, mtu anakuangalia wewe.
Ukasema mama yangu wewe.
Nimekufanya nini?
Nakujua.
I thought we were friends. Sasa watu wanakuangalia wewe sasa. Sasa mimi ndio ile najitahidi kujirudisha nyuma, akaonekana namba 11 hapa. Lakini nimevaa nguo zote naonekana, umeshaona. Kwa hiyo namba yangu nilisikia itatokea sana.
Yeah.
Basi pale zikaandikwa andikwa namba. Kwa hiyo kamaliza, mimi nikawa nimemwandika namba ngapi? Namba 1. Jamaa yule ambaye hajui Kiingereza.
Mhm.
Ndio maana namkumbuka. Nikawa nimemwandika pale. Hapa alikuja hadi na vyeti vya form 4, sijui vya nini. Yaani alikuwa ni job interview, labda alikuja kufanya kitu kingine. Labda alikuja kuomba kazi DSTV.
Uh-huh.
Sasa kwa hiyo tukawa tumemaliza pa watu wakaandikana, wakatajana. Alafu sasa mbaya zaidi ni kwamba unaulizwa we ngoja, yaani anakupoint, we kwa nini umesema namba 1?
Kwa nini?
Ay, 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 ay.
Mimi nikasema naona za hapo najiuliza, siwezi kusema kwa sababu hujui Kiingereza, nitaonekana mimi kama ni language racist sijui, eh?
Do unajiona.
Kwa hiyo nikasema naona kama hana leadership skills. Nikauliza leadership skills gani? Tulipokuwa tunafanya Mlima Kilimanjaro, yeye alikuwa yuko busy anaongea ongea, ni kama wale wanaotakiwa kutembeza nani matouristi kwenye ule mlima. Kwa hiyo bora tu nimwandike. Kwa hiyo watu wengine nao wakasupport watu wengi, kumbe watu wengi walikuwa wameandika 1 1.
Mm.
Kwa hiyo ikawa fresh.
Okay.
Kwenye most flirting people watu wakaniandika mimi. I don't know, hadi kuna wanaume waliandika mimi. It is a very globalized world. Kwa hiyo sitaki kujudge.
Labda walikuwa wanakuona wakati una flirt na madem, so they picked it up.
Exactly. Labda that's what they meant. Lakini that is not what I was doing.
Yeah.
Mimi nilikuwa nauliza kuhusiana na familia zao na mambo kama hayo.
Swali lako limejibiwa.
Kwa hilo swali lako nimelijibu, nadhani nimelizidisha.
Anyways, sawa. Kutoka kwenye kitu gani ulikuwa unafanya kabla hujaenda kwenye Big Brother mpaka kwenye story ya jinsi ulivyoenda mpaka ukamchagua jamaa namba 1. Ni sawa.
Yeah.
Tuzungumzie urafiki.
Rafiki.
Umekuwa karibu na watu watatu, watu wengi, lakini watu watatu ndo ambao imeonekana kwamba ni marafiki zako sana.
Okay. Okay.
Wa kwanza ni Diamond ambaye kwa macho yetu sisi tumeona ulikutana naye kwenye Big Brother House, pengine utatuambia kama you had a relationship before that.
Yeah.
And then Wema, Wema
Okay. Sikukutana naye Big Brother House. Eh?
hujakutana naye Big Brother House, lakini ulikuwa naye kwenye video ya Ommy Dimpoz pamoja na Ommy Dimpoz ambaye ulikuwa kwenye video yake.
Okay. Okay.
Sawa.
Okay.
Hawa watu watatu sio washikaji sasa hivi. Diamond alikuwa na mahusiano na Wema yameisha.
Okay.
And then Dimpoz alikuwa mshikaji wake Diamond, lakini
Walikuwa pia na mahusiano yakaisha.
mahusiano ya kirafiki yameisha kwa mujibu wetu sisi.
Yeah. Okay.
Unawezaje kubalance? Kuwa wewe mahusiano yako wewe nao, unawezaje kubalance?
Mahusiano nao. Na hao watu wote.
Because they're not friends, but you happen to be friends with kila mmoja wao.
Yeah. Kweli.
Una balance vipi? Kwa sababu pengine kutakuwa kuna story ambazo zinamhusu huyu, labda unaweza kuropoka kitu nini.
Yeah. Najua.
Hiyo inaendaje?
Ni ngumu. Kiukweli ni ngumu, lakini these are people ambao mimi nawahitaji. Umeshaona in my life as much as sijui kama wananihitaji, lakini I need them in my life as people ambao they inspire me. Kwa hiyo nikiweka karibu naona daily basis vitu gani wanafanya. Sasa ukija kwa Diamond seme na Wema, hiyo ni irrelevant stuff. Umeshaona, yani kwa mimi sikaagi na Diamond nikaongea naye kuhusiana na Wema. Na sikai na Wema nikaongea naye kuhusiana na masuala ya Diamond. Ila ikitokea story ambayo umeongelea hapo, mimi ndo ile.
Chandelier. Alafu chandelier yangu haijawaka.
Kwa hiyo
Naomba niwashe chandelier.
yani sitafuti chance ya kuwa mnafiki hata, kwa sababu ukiniuliza mimi kama mimi nimekaa na Wema pale niulize opinion kuhusiana na Diamond, nianze kumwambia jana unajua walikuwa wamekaa na Zari, yani akampiga kiss hilo. Sasa yani ni kama nitakuwa labda kama namkwaza au nafanya nini. Kwa hiyo I remove all doubts za kuongelea kuhusiana na hiyo situation. Kwa hiyo mimi nikiwa na tuseme na Wema, I only talk about me and her if it even exists.
You tell us.
Au yeye na mama yake.
Actually,
Ah, no, rumor has nothing.
rumor had, not anymore.
Hakuna, usiseme.
Ilikuwa nayo.
Ilikuwepo?
Kulikuwa kuna rumor kwamba una mshikaji wangu mna mahusiano
Ah, okay. Okay, samaki mta. Na mnini? Yeah, kimtindo.
ya kimapenzi.
Yeah.
Ulikula zigo?
Nini hiyo?
Ulikula mzigo?
No, kwake nimeendaga nimekula sana actually. Nimealikwa pilau juzi,
Yeye je?
Yaani
biriani.
Hapana, yeye mwenyewe
Yeye
mzigo.
Yeye?
ulimla?
Hapana, hapana, yani hold on.
Hakuwa kwenye menu.
Hebu ngoja kwanza.
Hakuwepo kwenye menu siku hiyo. Ulikula nini?
Who doesn't want to eat that bana, eh?
So you did.
Hapana, sijala, hapana. Nimekula kwake ndio, lakini sio yeye.
Okay.
Yaani siku zote hata uweze kumkutaga chef yuko kwenye menu yake. Lakini ukiamua kumweka kwenye menu,
anaingia.
So, it happens.
Anaingia.
It happens sometimes.
sijajua. Ila ngoja nikwambie, wewe unatakiwa uniulize swali moja.
Hapana.
Sio je umemla, je unataka?
Inabidi tuanze kwanza na je ulimla.
Tuanze kwanza na ulimwengu.
Inaanza kwanza je, ukisema hapana ndio
Ukisema hapana na kuuliza unataka.
Hapana, hapana.
unauliza je.
Unataka?
Haya, je unataka?
Nataka kumla? Ah, ile ndoto ya kila mwanaume. Ile ni ndoto ambayo everybody has. And unajua kuna wanawake ambao they are very beautiful, umeshaona? And they're very attractive. Hata ukimwangalia, lakini I'm a very loyal guy. My girlfriend is Samantha, lakini yeah.
Okay.
Tuanze.
Okay.
Yeah. Tuongelee bifu za nimekuelewa.
She's very attractive. Yeah.
Mara ya kwanza kabisa, sio baada ya mazungumzo yote. Tuongee kuhusu mahusiano mabovu ambayo yalikuwepo.
Yeah.
Sawa, pengine yameisha kwa sababu mahusiano bovu kubwa ambalo lilikuwa linazungumziwa kati ya sisi wa Tanzania na wa Nigeria ni tatizo la Diamond na Davido ambalo nafikiri limeshaisha.
Diamond na nani?
Na Davido, yeah, ambayo nafikiri limeshaisha because tulikuwa tunaongea sana and then they went to SA wakawa wanapiga picha pamoja, sisi waongeaji ikabidi tunyamaze.
Okay. Namna hiyo.
Yeah. But kulikuwa kuna issue yako wewe na Tayo wakati uko kwenye Big Brother finalist, na ikasemekana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha Diamond na Davido wasielewane pengine ni kwa sababu Tayo alishindwa, wewe ukashinda, and then ikaonekana support sijui nini, yani vitu fulani hapo.
I think swali lako.
Hata alitweet.
Then, I'm not done.
David alitweetigi sijui kitu kama hicho.
Okay.
Kwamba sisi tuna cheat or something.
Alisema they cheat again sijui ni nini sijui.
Okay, they cheated again.
Yeah.
Yeah.
Ehe. Connection iko wapi?
Okay, there's one thing unajua. Kuna kitu kinaitwa sense of humor. Naomba hapa ndo napokuja kuicrush nchi yangu. I think kulikuwa hakuna ugomvi pale. Sawa. Na ningeomba niwe biased with everybody's thought kwamba kwenye hili swala.
Just speak your mind.
Umeshaona? My mind ni kwamba Davido put a sense of humor in something. Regardless kwamba sasa hivi mimi naweza nikawa nashindana na wewe labda kwenye BSS. Umeona? Alafu nikakushinda. Umeshaona? Wewe ukaenda ukatweet, "So he cheated, lol." Umeshaona?
Yeah.
It's comedy. Umeona? Kulikuwa kuna lol.
It was supposed to be funny.
Umeshaona? It was supposed to be funny. Umeshaona?
Okay.
It was appreciative kwamba at least he noticed. Kwa sababu kama angeamua, sidhani kama Davido kulikuwa kuna haja ya kutweet au kusema chochote, angenyamaza. Umeshaona? Lakini I think ni ile sense of humor tu ambayo ilikuwa a bit, ilikuwa sensitive at the time. I think ni kwamba ametweet in the wrong time. Kuna timing.
Ikawa exaggerated.
Yeah. Kuna timing ya kufanya vitu fulani. I think labda watu walichukulia too sensitive, lakini ni vitu ambavyo ni vidogo sana to which sisi naona tuli blow up and blow up mpaka tukaona, kwa sababu yani hata hawezi kuongea chochote kuhusiana na hilo swala. Sidhani kama anaweza kakasirika. Everybody anaweza kusema chochote.
Diamond ashai kukupigia simu kudiscuss Davido baada ya hiyo kitu kutokea, au pengine Tayo alipigiwa simu na Davido kudiscuss hiyo issue kwamba
Yeah, no, mi niliongea, sijui kuhusiana nataka kupigiwa na David kwa sababu hawezi kuniambia because I cheated again. Umeona?
Okay.
So mimi we cheated again, lakini upande wa Diamond kuongea na mimi, no, we spoke about it, lakini tuliona ni light situation kwa sababu sometimes unajua ndo fans hivyo wanaamua ku blow up kitu kinaonekana, lakini it was just a normal thing kwamba ingeachiwa pale pale, kulikuwa kuna lol kwenye ile sentence.
Yes, of course. LOL, yeah.
Kwa hiyo obviously nilikuwa it's a joke, umeshaona, ingawaje kwamba watu tulikuwa very sensitive na watu wako very emotional at the time kwa sababu walikuwa wanategemea tunaweza tukashindwa, lakini mi na Diamond tulivyoiongelea tuliona ni kitu cha kawaida, lakini hatuwezi kuprevent fans Kuongea vitu vyote hivyo regardless how many times.
Na sisi kama mafans tunakuwaga tuna nani sana, tuna vitu vingi sana.
Kitu kikubwa sana, juzi nilitweet nikasema, I think as Tanzanians we need one thing that is very important: sense of humor.
Kuongezea chumvi.
Everything is serious, kwa sababu naweza mimi nikapost sasa hivi nikasema, nikawa naongelea vitu vingine vya kawaida, nikasema tu kwamba winners, juzi nilitweet nikasema winners do not always nilisema, hold on, being a winner does not mean always winning, but it means not quitting once you lose. Umeshaona? Ghafla nashangaa imekuja kuhusishwa na masuala ya vyama. Sielewi imekujaje wapi hapo. I was just being motivational. Nashangaa imekuja kuhusishwa na vyama ambavyo vilikuwaga vinashindwaga, kumbe they are the real winners kwa sababu they didn't quit, wanaendelea kutafuta urais. Sasa nasema, you people, what is wrong with you?
I was not talking about that.
Umeshaona?
Anyway, sometimes unaweza ukasema kitu kikatafsiriwa vingine, na kwa sababu wewe ni celebrity, watu wana kila haki ya kufanya hivyo, lakini it's up to you una react vipi baada ya kuona watu
Yeah. Exactly. Yeah.
wamefikiria hivyo. Turudi huko kwenye mitandao, inasemekana kwamba baada ya kushinda Big Brother una spend muda wako mwingi sana online, au sio? Kwamba hauna kitu chochote ambacho unakifanya, yaani wewe ni joka tu.
Ngoja kuspend muda.
Hamna chochote anachokifanya.
Hivi ngoja.
Yani yeye
Yale masinema mengine pia.
Yaani yeye kazi yake ni kwenye mitandao tu kuangalia angalia, posti posti.
kazi yake ni kupost vitu tu, kuchekesha watu, yani he's a joker. Okay? Let's talk about that, Idris.
Ngoja kwanza, unajua ukiwa, ngoja, ni mtandao gani ambao unaongelewa hapa?
Oh, Instagram, Twitter, lakini nafikiri Instagram zaidi.
Unajua Instagram huwezi kuona. Instagram unajua huwezi kuona kama mtu yuko online. Unajua? So na post zangu nyingi zinakuaga every after like 2 hours. Umeshaona? Kwa naweza nikaamka asubuhi nika prepare a whole things, list of things ambayo nahitaji kupost. People should understand kwamba social media is also part of your job ukiwa celebrity, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wanaweza kukuona muda wote, kwa sababu huwezi kufanya interviews kila siku. Umeona, huwezi kukaa kwenye TV kila siku unafanya, kwa sababu mimi sio presenter au tuseme TV presenter au radio presenter kwamba kila siku niko kwenye radio, kwa hiyo siwezi, sina haja ya kupost. No. Social media is the only place ambao unaweza kuinteract na watu ambao they want to know what you're doing. For me, this question, I think you're trying to ask, what am I doing?
No. Achana na mimi.
No, I'm saying like the base of the questions is people are trying to know nafanya nini
Mimi pengine yeah.
Unafanya nini?
Yes.
besides social media, si ndio? To answer that, nafanya a lot of things. First, nina like two TV shows ambazo zinatakiwa kuja kuwa hosted up on Vuzu pamoja na BET. Ndio hivyo vitu ambavyo vilikuwa vina crack my head. Ndio hizi safari saa ingine unaenda South Africa or anything, natakiwa kufanya editing kwa sababu na show ambayo inaenda tuseme BET wana their own criteria kwamba inatakiwa iwe vipi. Kwa hiyo siwezi nikai edit the same kama jinsi inavyoenda sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo that is the thing ambayo inakuwa ni big issue, na kurecord, kurudia baadhi ya vitu kurecord. Kwa kuna hiyo shows. Kuna other shows ambazo natakiwa nifanye Tanzania ambazo zitakuwa ni Swahili based. Ndio hizo ambazo pia na prepare. Alafu ukiachana na hiyo tumeanza jana my new company ambayo it's a creative agency, advertising agency to which ambayo tunafanya photography, graphic designs na animation. We just started, tunafanya a lot of things. Ukiachana na hiyo, I'm about to register my new company ambayo inahusika na masuala ya mining, ambayo kuna tunaingia into minerals. Ukiachana na
You don't have to tell us everything. Sometimes, no.
Oh, you don't need to know everything. Okay, thank you.
Actually, me, I'm good. Na sio lazima kila mtu ajue kila kitu ambacho unakifanya.
Exactly. I only post ikifika 100%.
So, yeah.
Sio kwamba una post hivi, unaenda pale hivi. Some people are not even on your good side. You post half of it, wanakuja kublock the half of it, you're not going to complete it.
Thank you very much.
Umeshaona?
Inaitwaga husda.
Exactly. Kwa hiyo mimi nitapost 100%.
Aya.
Sasa hivi wameshaona.
Subiri, subiri. Hapo hapo kwenye baadhi ya vitu ambavyo umesema unafanya. Umesema unaanzisha kampuni yako ya matangazo. Okay, unapiga picha, mna edit, unafanyia watu matangazo.
Yeah.
Hiyo ni kazi ambayo ulikuwa unafanya zamani kwa bosi wako kabla haujaenda.
Exactly. Yeah.
Tumzungumzie bosi wako kama bosi wako.
Yeah.
Mahusiano yenu yakoje? What kind of person is he ama was he?
Oh, okay.
Okay.
Was he or is he? Okay.
Yeah. Pengine before alikuwa mtu mwingine na saizi ni mtu mwingine.
Sasa amekuwa mtu
No, yeah, truly, truly. Before alikuwa mtu mwingine, sasa hivi is another person.
Yeah.
Na sio kwa
Tell us about Raki.
I don't take Raki. Kwanza nilivyokuwa nafanya kazi kwa Raki, sikumchukulia as just my boss. Kwa sababu remember, nimekuja nikiwa nimetoka PCB. There's nothing to do with photography.
I almost went to JKT.
Umeshaona? Yani, you had to, yeah.
Or JWT.
Kuna W pale, yeah. Kwa hiyo alikuwa yeye ndo amenichukua from, let's say, zero with my inspirations na ambitions and dreams, akanifanya something.
And dreams.
Sio kwamba he helped me be something. Sio kwamba amenifanya something, he helped me to be something. Ushaona? Kwa hiyo I respect him for that. Kwa hiyo alikuwa ni kama he's my mentor. Ni mmoja kati ya watu kama nikiandika kitabu sasa hivi to show kwamba nimefika wapi, yeye namwandika as a person ambaye amenitoa mbali.
Atakuwa na page mbili tatu.
Umeshaona? Sababu he took me, he put me here, nikaanza kuona vitu vingine na hivyo ndo vikaanza kunitengeneza the person ambaye I am right now.
That's right.
Kwa hiyo I respect him for that. Kwa hiyo he was a mentor, ukiachana na kuwa a brother and a boss.
He is, but he's not anymore.
No, a mentor always lives in you.
Okay.
Lakini he's not my boss anymore. But he's
I had the wars there, so I was a bit concerned.
yeah, he was my boss, he's my mentor.
Okay. Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo ndo hivyo.
Ah, nice.
Kwa hiyo he's still a person.
Of course.
Ukiachana nao, kuna kingine ambacho alikuwa niseme kuhusiana na yeye?
No.
Kutokana ngoja ngoja.
Eh.
So, kuhusu Raki huyo
Ngoja John.
Yeah.
Inasemekana
Mtu wa masemekano.
kwamba anasema kwamba Raki anawafanyisha vijana wengi sana kazi alafu hataki kuwalipa.
Anasoma sana. Story ya mjini.
Yeah, kwamba watu wengi ambao wamepita kwenye mikono ya Raki waga hawamuongelei vizuri.
Yeah.
Umeelewa? Baada ya kutoka kwake waga hawana story nzuri naye. Wewe umefanya naye kazi muda mrefu, hebu tuambie.
Lakini huyu inaweza kaa isiwe hivyo kwa sababu si unajua star nini.
Mimi ngoja nikwambie, sio kwamba sitaweza, kuna mabaya na mazuri, kila mmoja ana weakness na strength, umeshaona?
Kama binadamu.
Honestly, strength zake ndo hizo kama hizo, he makes masterpieces, kwa sababu karibia kila mmoja aliopitia kwake is a very big person outside sasa hivi alivyoamua kuanzisha kitu chake. I give him for that, umeshaona? Vitu vingine kama hivyo, masuala ya mishahara na nini, I think it's all company strategies ya kila mtu ambaye anaamua kupanga, umeshaona? Kama mimi nikiona your company strategies do not fit with my perspectives nachotaka kufanya, basi I can ngoja kwa mtu mwingine, tuseme kama Raki, labda tuseme mimi anilipe 800,000, umeshaona? Naweza nikajikuta kwamba I think that is more than enough kwa mimi kulingana na kazi nayofanya, umeshaona? Labda negotiations nilipofanya au nini, lakini kwa mtu mwingine akasema, da, mimi nina mambo ya nyumba na familia na magari ambayo natakiwa kuweka mafuta, kwa hiyo 800,000 hainitoshi. It's still kwenye negotiation, umeshaona? Kama umeweza kunegotiate ukaona salary yako unayoipata haikufai wewe, lakini that is one thing ambayo naweza kusema hafanyi, sio kwamba halipi. Probably watu wote waliondoka wamesema mishahara ambayo imefanya nini, haikuongezeka.
Haikuongezeka.
That is probably one thing ambayo like let's say a weakness ya in comes to Raki, you will grow, the company might grow, lakini you might not be able to grow with the company.
With the company, yeah.
You can stay probably for the same salary for as long as time as possible. Labda that is another strategy. I'm not very sure. Umeshaona?
Kuna mtu alisema kwenye mitandao ya kijamii baada ya wewe kushinda kwamba utakuja utamnunua.
Siwezi kumnunua. That is very disrespectful.
Sometimes biashara inaweza ikawa hivyo.
Yaani kumnunua akimaanisha nini? As in nichukue kampuni afu
Yaani kwamba chochote alichokuwa nacho kwamba sikiliza wewe, sikiliza mimi ndo Don. Sawa wewe picha wapi leo? Hata umuulize picha wapi, anakuletea tu bwana leo kuna masinema kama vipi?
Hapana, hapana. Unajua mitandao itaongea anything, but labda mi ningekuja ningesema the best thing kufanya ni kuingia naye labda partnership au kufanya vitu kama hivyo.
Mshawahi kufikiria kitu kama hicho?
No, I think we are quite different people kwa sababu hata hivyo kuna a few people ambao nilikuwa nafanya nao kazi kipindi kile wakati tuko bado iView, ambao now that nimeanzisha my company, they came through, they came with me. It's not a plan kwamba nilivyorudi, yeah, wamekuja kwangu.
Kutoka kwake? Oh yeah?
It's not kwamba we planned kwamba eti nilivyorudi tu wakaona, ah, Idris, okay, Idris has money, twende kwa Idris. No, it's not like that. Kwamba eti it's not instigation au nini. Ni kwamba before I even went Big Brother, the main plan ya mimi kwenda Big Brother ilikuwa ni kustay for one month Nikapata the fame na exposure. Alafu hata nikitoka bila kushinda, nikirudi tuna exposure, tukaweza kufanya kazi all of Africa. Kwa sababu it's the exposure that I needed.
Okay.
It's not about the money. I needed to make continuous money. Umeshaona? Kwa hiyo nilivyorudi na nimeshinda, it's even more of a bonus kwamba tunayo capital kuanzisha cha kwetu.
Rumor has it kwamba before you went in kuna watu walikuahidi kwamba watakufanyia campaign ili uweze kushinda na mnagawana percent ya hela ambayo unashinda. Is it true?
So kweli. I had a campaign team. Yes, nili set up mwenyewe. Niliweka everybody according to what they can do. Kuna group ambayo nilianzisha on WhatsApp, nikawakabidhi. Kuna watu niwapa kazi, labda nyie tengenezeni t-shirt, wewe tafuta sponsors ambaye ataweza kutusaidia. Kwa hiyo nili arrange a few people ambao najua these are solid people wanaweza kuandaa teams outside. Kwa hiyo hata nikiwa kule ndani, I know there are people who are backing me up ambao sio tu my family. Umeona? Hiyo niliandaa, lakini there was no any agreement kwamba kuna percentage or anything.
Nice, nice.
Lakini these are my friends ambao they will see me win and they will be happy. Kwa hata nikirudi nikiamua niseme, ah, wewe chukua milioni 10, milioni 10, milioni 10, it's up to me. Wewe chukua milioni 1, milioni 1, it's up to me. Lakini sio kwamba eti ah, eh.
Wewe chukua 800,000. Nani rafiki yako wa
Ah, we
Katika sorry.
ukweli? Nani rafiki yako wa ukweli?
asante, eh? Wa ukweli,
Yeah, who's your best friend?
I'm a very strategic person. I wouldn't say I have a best friend, but I have people ambao they will work with me through something, but there's some places I wouldn't want them to be. Kwa hiyo that's it. But the only person ambaye I'm sure anaweza kuwa by my side regardless the fact kwamba what is going on na nini na and all this. Sitaki kuwa very naive. This is a very new world. Umeshaona? Sitaki kuwa naive. The only person ambaye atakuwa by your side regardless the fact utafanya kibaya, kizuri na nini, and they cannot break up with you is your mom and your dad. They will never be able to break up with you because it's like taking back to history. They have no option. Yani ndo basi ishatokea. Yani mimi kama ni failure, that's your failure.
Mmestaka?
Umeshaona? Kwa hiyo hao ndi the only people ambao they will be by your side to the max. But I have people ambao niko nao, they are loyal to me for a long time as I'm loyal to them. That is the thing I value the most. Kwa hiyo siwezi kusema best friends kwa sababu I think that's a very big word.
Okay.
Japo wewe ni mshindi wa Big Brother, lakini
Big Brother hiyo, Idris upo?
kuna vitu ambavyo watu wengine wanavichukulia tofauti sana, hasa mambo yanayofanyika mle ndani, yani jinsi ule free ambao uko mle ndani.
Yeah.
Unaongeleaje kwa jamii ambayo inachukuliaga kama vile vitu vya kiuni, kujiachia sana, mwisho wa siku wewe umekuja kuwa mshindi ambaye sasa hivi unatusaidia mpaka Tanzania, unaanzisha, unawapa watu ajira nini, unazungumziaje?
Tawapa watu ajira.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua Big Brother hakuna mtu aliambiwa ukiingia mle ndani vua nguo. Hakuna, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho sensitive kuliko vyote. Unapoingia Big Brother, there's only one rule. Be yourself. Ushaona? That is the only rule. Kuwa wewe. Mpaka ukiamua, yani that is you.
Kwa hiyo ukiamua kuvua alhamdulillah.
Yani hakuna mtu ambaye
Ukiamua kuvua astaghfirullah. Ukiamua kuvaa alhamdulillah.
hakuna ambaye anakupush kwamba eti kwamba labda Big Brother atakupiga, "Idris, now it's time to remove your boxes. Africa is waiting." Hakuna kitu kama hicho. Umeshaona? Kwa hiyo ukiona mtu anafanya upuzi mle ndani, that is them. Kiukweli, you can never blame it on the camera au TV. It's the same thing. Yeah.
No. You can never blame it on them.
Yeah, I know them, yes, you can blame it, but camera, no.
Oh, on the Big Brother.
Yeah. Kwa hiyo yani ukiona kama mimi nimeamua nimeamka asubuhi, lakini kitu ambacho nibadilisha ni kwamba safari nilikuwa nikioga sivui boxer kwa sababu
Brother utakuwa ulirudi na gogogo.
kuna hatari kidogo, kwa sababu wanaita blue balls.
Ai.
Yani ukiwa mle ndani kwa muda mrefu bila kuona mizigo, nadhani sio kuona, kupiga mizigo. Kwa hiyo inakuwa ni a big issue kwa sababu mizigo inapita kila saa. Ah, mzigo.
Nini ambacho kilikuwa kimekuchukiza sasa kwa upande mwingine?
Sasa kwa upande mwingine kusema kweli, yani nilikuwa kuna saa unatamani ukamate kitu upige yani, lakini unaona kile kitu sasa kama Big Brother hivi anaonaga mawazo yako, yani akiona unaanza kufikiria kupiga, yani unasikia tu kwa nyuma yako hapo
Sasa haiwezekani kwa mazingira yale.
Lazima kina Zoom.
unasubiria, yani kama piga piga tuone.
Sikia, nataka nikuulize maswali afu utaniambia kama umewahi ama hujawahi.
Yeah.
Okay?
90% nimewahi nadhani.
Ya hivyo vitu ambavyo nataka kuuliza.
Kitu kama hicho.
Kuchukua demu wa rafiki yako. Umeshawahi?
Umewahi? Nauma.
Kumkaza demu ili upate hela.
Nini?
Kumkaza demu ili upate hela.
Dem kakununua yani.
Yaani nilikuwa na shida na hela siku ile bana, isiweacha kabisa.
Ushawahi?
Amefika si ndo maana yake.
Ile siku nilikuwa na shida bana.
Amekubali,
Nilikuwa na shida na vitu viwili, nilikuwa nataka
Mimi sitaki sababu.
nasema alikuwa
kuwa modo, alafu nilikuwa nataka hela. Sababu nilikuwa na shida kishenzi, alafu shule nilikuwa sina hela kula break.
Idris, it's okay.
Sema ndio hapa.
It's okay.
Hapana bana, nilikuwa na shida.
Brother, tuendelee. Ushawahi kudanganya ili kumlinda mtu?
Ndio sana hiyo. The truth hurts unaita.
Kutumia umaarufu ili mambo yako yaende?
Ah, sana. Juzi naenda airport nikakuta wako wako hivi. Kwa hiyo sitaki kusema story.
Ndio.
Ah, kweli naongea sana.
Nimekuuliza ndio au hapana. Kuoga bila sabuni?
Mara nyingi. Kama leo pia.
Ushawahi kukamatwa ukiwa unaendesha huku umekunywa pombe?
Hapana.
We don't have that here. So lazima iwe hapana.
Yeah. Yaani hiyo, yaani ngoja, umesemaje?
Ushawahi kuendesha gari huku umekunywa pombe? Hilo ni swali jingine.
Hapana. Hapana.
Hautumii hicho kinywaji?
Nakitumia kidogo occasionally, I would say.
Okay, lakini sio mambo yako, si ndio? Ushawahi kuwa na mtoto wa nje? Labda maisha yako, najua hujaoa bado.
Mtoto wa nje ni nini?
Subiri kidogo. Hujaoa, si ndio?
Sijaoa.
Mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi.
mechi za nje zile.
kuna mtu yoyote ambaye ashakuja akasema kwamba Bwana Idris, angalia masikio haya.
Yeah.
Huyu wako.
Anafanya. Alafu ikawa kweli.
Ushawahi kusingiziwa?
Vyovyote vile.
It doesn't matter.
Hiyo nishakusingiziwa. Nimerudi kutoka BBA. Nikakuta na watoto kama watatu hivi.
Idris.
Na kuambia kuna mmoja mweusi kishenzi, anambia hivi kweli wewe huyu anafaa kuwa mtoto wangu, mtoto wa Diamond kabisa huyu. Unasema mtoto wangu. Hebu acha mambo ya ajabu kabisa. Angalia mdomo huo. Unasema mtoto wa kwangu. Kwa hiyo nishakuta yani. Kwa hiyo ni kawaida sana, nishasingiziwa. Yaani kuna mtoto mwingine alikuwa, kuna watoto wawili, kuna mmoja ambaye angalau anafanana na mimi. Nikasema, hii nipige wapi?
Yaani ulikuta watoto au watoto na mama zao?
Kwa unajua mimi nilikuwa nafanya hivi. Walivyokuja sasa nikasema ili kuliko iwe kubwa sana hii issue. Nikawaita siku hiyo, nikaita kama interview, ni audition.
Ulirudisha audition na Big Brother ile?
Nikaita, walikuwa kuna mtu ambaye ana namba zao za simu ambao wamesumbua sumbua namba yangu ya zamani. Kwa hiyo nikamwambia wapigie. Walikuja kama watatu. Kwa hivyo kuja kama watatu, kama wakaa kama kwenye viti. Unajua kwenye auditions zile, kwenye viti hapo nasubiria. Okay, mtoto wa Idris. Mimi kazi naipata. Wakaja wakakaa pale yani, kwa wamekaa vizuri tu, wamekuja na watoto wao wameshikilia. Sasa mbaya zaidi ni kwamba mwingine amekuja ameshikilia mtoto, kuna mwingine hapa, mwingine hapa. Sasa kwa inaelekea kama na distribute watoto, kama amekuja kudeliver, ni kama FedEx au nani, anambia kuna mtoto wako kwako, can you sign here please?
Sikiliza, imetosha. Kwa hiyo mliishia vipi?
Yeah. Tuliishia kwamba hamna mtoto wa kwangu kwa kweli, kwa sababu
Lakini mademu unawajua?
no, kuna wengine siwezi kukumbuka kila kitu. Ngoja nikwambie kwa nini siwezi kukumbuka kila kitu.
Ah.
Saa nyingine nakuaga giza, saa nyingine disco, saa nyingine makeup. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya usimkumbuke msichana. Kuna makeup, kuna disco, kuna amepitia transition ya ajabu ajabu kama hivi vidonge. Umeshaona leo umemkuta mweupe kesho mweusi. Umeshaona kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo just to be sure nauliza vitu kama hivyo. Namuuliza labda siku fulani ulipata mtoto ana miaka mingapi? Ana mwaka mmoja. Alafu namuuliza wakati unapata mimba mimi nilikuwa wapi? Maswali ya maloya hao. Kuhakikisha tu kama ulikuwepo pale kwenye situation. Kwa hiyo vitu kama hivyo nikauliza uliza, mwenyewe nimekaa ni kuna table hivi, kuna majaji wengine wawili.
Mwenyewe?
Kwa hiyo unakaa pale katikati kwamba unakuja pale unaongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo in the end of the day nikakuta kuna watoto wengi, watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo nikapata list kama kuna mtoto mwingine alikuwa ambaye anafanana na nani Diamond, yule ni mtoto wa kwanza.
Na Diamond kwanza?
Nikampigia Diamond, nikamwambia kuna mtoto wako hapa, naambia ni wa kwangu. Jamaa ndo akaja na yeye Diamond pale akamcheki mtoto yule. Ma hapana, ise mama nakumbuka mtoto mama mwenyewe ametoka Mtwara. Sija kufanya show Mtwara. Mtwara sehemu gani? Hamna lolote. Kwa hiyo mtoto hadi leo hajapata babake. Bado yeye atatafuta babake. Kwa hiyo nahisi mwanamke akumbuki ambaye mtoto ni wa wapi.
Okay, let's finish it up. Juzi kulikuwa kuna dina, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alialika watu including wewe hapo, na ukapata nafasi ya kumuonyesha kipaji chako kidogo cha kuchekesha.
Naam. Okay.
Eh?
Ulikuwepo?
Vitu viwili. Nilikuwepo ndio.
Naam.
Vitu viwili. Cha kwanza nataka utuambie haya mahusiano yako wewe na comedy na kama unataka kuichukulia serious kabisa yani. Na pili, kuna story nyingi sana zilienea hapa katikati kwamba Mheshimiwa Rais aliwaalika watu kwa ajili ya kwenda kuwanunua ili wapigie kura CCM au kutaka kuelezea sera za CCM au kuwafanya hawa watu wawe karibu ili
Okay. Naam. Lakini kuongea ujue.
nakuuliza wewe.
Tulikuwa tunakula tu.
Tulikula, aliongea.
Naam. Ah, yeah, aliongea lakini hakutoa sera.
Aliongea. Da.
Alisema alichokifanya, sio atakacho.
Sawa sawa. Wewe ulilichukuliaje lile swala? Wewe kama wewe. Kuna hizo rumors ambazo watu wanasema. Na pili, tuelezee kuhusu career yako kama mchekeshaji.
Ah, swala kama ile mimi nilichukulia dina kama dina, na watu wanavyosema ile dina ilikuwa la CCM, hapana, sio kweli. Ni Mheshimiwa Rais alikuja kualika tu watu kwa sababu ule wali ulikuwa mweupe, sio wa njano na kijani. Hiyo inaeleweka, very very open. Sasa hilo swala la kwamba eti tulienda kununuliwa, sasa I don't know, labda kuna wengine ambao walikuwa wamepewa hela yangu pale, mimi sijaichukua.
Hata mimi ya kwangu sijaipata she.
Umeshaona? Sidhani kama umepata hela yako pale. Sidhani kama kuna mtu amechukua hela yake hapa tulipo hapa. Labda you did. Lakini the thing, labda we don't know.
Labda I did. Shit, man.
Sasa the issue ni kwamba rais tumeenda kumwaga. Mimi nimeenda kwenye dina ya kumwaga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Umeona? Kwa hiyo tumefika pale tukamaliza kazi yetu. Kwa hiyo na mimi nikafika pale juu nikamtoa shukrani zangu na zile simu zake mbili ambazo nilizidoji wakati niko petrol station, nikamuelezea. Na a few greetings to other people. Umeshaona? Lakini swala la kwamba kununuliwa sijui, labda kuna, unajua the people always say kwamba kuna ulterior nani motives na vitu kama hivyo. Labda kuna watu ambao wameenda kununuliwa, mimi sijui, lakini you can never stop people from talking what they're talking. Lakini tulichoalikwa pale, mimi naongea tulichoalikwa. Tulichoalikwa ni kula chakula, kumwaga Mheshimiwa Rais, kumsikia jinsi anachokisema kwamba alichosaidia wasanii mpaka kufikia sasa hivi wakati anaondoka, na tulichokifanya.
No.
Hayo mengine sijui.
Oh.
Aliyefanya anajua, labda aje aitwe aelezee alinunuliwa kwa shilingi ngapi. Naomba mimi hela yangu kwa sababu I need money. Umeshaona? Lakini sio vitu kama hivyo. Na kuhusiana na swala langu la comedy, yeah?
Haya. Yeah.
I'm taking comedy seriously kwa sababu the biggest issue ni kwamba if you want to grow as a comedian, you need to see your perspective. I see myself kwenye Comedy Central USA nikiwa nafanya a lot of shows, na nikiifanya in Kiswahili itakuwa a very big issue. Umeshaona? Kwa hiyo that is the most challenging thing kwa sasa hivi, kwa sababu I need to balance myself Swahili na English, Swahili na English. And Tanzanians wako very sensitive na swala la English. Ukiongea English kidogo namkuta mtu ana kama 16K followers anakuambia, "Naomba tafsiri hiyo, wewe umefikaje 16K followers? Maana yake nini? Wall nini? Post nini?" People know English. I think wanakuwa ignorant kwenye hili swala kwa sababu English needs to be understood, na ndo the only thing itakayoweza kutuconnect na the other world.
Watu wengine.
Uchumi wetu hauruhusu sisi kuweza kujiweka hivyo.
Endesha.
Umeshaona? We need to be very globalized, kwamba no English, kwamba so kila kitu utapewa na mwalimu wako. Umeshaona? And right now naanza kusikia kwamba some things zitakuja kufanyika, kwamba English, nani, Kiswahili kitakuja kufanyika, Kiswahili kitakuja kutumika in all languages. Sijui kama hadi kwenye English kitatumika, but if it's going to happen, I think it's very naive kwamba we are going to be covering ourselves from having the best things ever.
Yani na. Yani kwa mujibu wa mimi nilivyoelewa ni kwamba wanataka kukifanya Kiswahili iwe lugha kubwa.
Ni tayari lugha kubwa. Sidhani kama kuna watu watasahau Kiswahili.
Sawa.
Tunaongea on the daily basis.
Tuseme kwamba kwa mfano wa China. Eh?
Wachina, this is the first thing. Chinese people, they were the center tangu kipindi kile, na these people wako 3 billion. Elewa kwamba wako 3 billion. Karibia kila kitu wanafanya wao na wako wana teamwork. That is the main thing ambayo imewafanya Chinese people wakawa wakubwa. They have South Americans.
South Americans like yeah.
South Americans, they speak English pia. Ukiachana na kwamba they know Latin, they speak English.
And Portuguese.
Spanish people, they also do that. Kwa hiyo every other big country, regardless the fact kwamba wanaongea lugha yao, wanaongea English and things are taught in English. Hukuti science class ikafundishwa in French. I'm telling you, hukuti science class ikafundishwa in French.
Okay, you know what, my friend Idris? Let's
Let's end the nanili.
No. Let's practice. Eh? Me and my friends, we want to thank you For coming.
Oh, mpaka mnanifukuza.
But hold on. We have blackboard. You see that?
Okay.
We want you to put something on there.
Mawazo ni
Right.
Je me prends de la mythologie.
Comme ci, comme ça. Tuandike mawazo yako mshikaji wangu.
Sasa
Okay.
Kitu chochote ambacho unahisi
umemsikia.
The fact ni kwamba nimemwambia kitu sijui naye amejibu ambacho haelewi.
kitatuinspire.
Kwa hiyo we are the same.
Maelewano mazuri, si ndio?
Wote mmepigana kanyaboya.
Yani wote ni malofa.
You look really nice though. Ah, tuachane na hiyo story. Umependeza sana mshikaji wangu.
Asante sana.
Yeah.
Louis Vuitton, no, Louboutin, jeans. I don't know what jeans is.
Gap maybe?
I'm going sijui, afu hizi lebo za kwenye huku nyuma zinakuwaga ni mbaya sana.
Sio gap hiyo.
Naambia eti jeans, naambia mchizi wako, jeans yako ni nini?
Na ya ndani ni nini? Ya ndani ni nini?
Alafu namsogeza, hebu.
Ya ndani ni nini? T-shirt.
Ya ndani ni nini? Ipi hii?
Yeah.
This I just bought it. It doesn't have a brand. It's just a very cool t-shirt.
H&M maybe? Na hiyo ya juu?
I think hii ya juu, this is Zara.
No.
Yeah, this is Zara. Kuna wale watu wanafanyaga hivi kidebo hivi wanaweka kwenye gazeti la Nipashe. Wanafanya hivi, wanafanya hivi. Sijui akanifanyia kitu. Nawatolea lebo zao.
Chaki ile pale, chaki ile pale.
Iko wapi chake?
Over there.
Ya pink au nyeupe?
Yoyote unayotaka.
Hamna nyeupe?
Na angalia.
Huyu brother anaongea sana mshikaji wangu.
Huyo kiberiti. Amemeza tape re.
Nahitaji TV show yangu. Wazo la leo. Mawazo ni
Mawazo ni kumwacha mkeo nyumba. Mawazo ni kwenda Big Brother afu unarudi unaambiwa una toto tatu.
Wazo ni cheki hichi kitu sasa. Nime practice. Cameraman unaona? Kweli nikae kwa hivi uone vizuri.
Anakuona bana jamaa vipi?
Anaona vizuri kweli? Au kuna kamera kwa hapa?
Eh bana. Uko poa, uko poa.
Mawazo ni kumwachia mkeo shilingi 3,000 atengeneze, siandiki, nadhani nasema tu, atengeneze main course. Main course ni chakula kabisa, yani main, mnaandikaje course? Starter kile unachoanza kama supu supu, hiyo shilingi 3,000 hiyo imemwachia hapo juu. Dessert na 3,000 hiyo hiyo. Alafu kwenye hiyo dinner amuite Diamond aje kuperform. Diamond aje kuperform nyimbo ya nini ile?
Nana.
Number 1. Chana na Nana.
Ah, number.
Nana anajihusiana na mambo yake mwenyewe. Aje kwenye hiyo 3,000 hiyo anatengeneza main course, starter, dessert, alafu anamuita na Diamond anakuja kuperform. Nini hiyo?
Number one.
Number 1. Number 1. Anakununulia saa ya dola 5,000 kwenye hiyo 3,000. Anakununulia saa dola 5,000. Anawapeleka watoto vacation Paris. Anawalipia ada ya mwaka mzima. Alafu ukishamaliza hiyo anaenda kukulaza kwenye waterbed. Alafu unaenda kwa side chick unamwachia dola 5,000
Alafu
akaange tu mayai. Huu ni upuuzi. Inaitwa side chicolosis.
Naomba usaini hapo chini.
Situation whereby side chicolosis ni situation whereby unamwachia mke wako dola shilingi 3,000 na side chick dola 5,000. Nimeandika dola shilingi. Unamwachia na side chick dola 5,000. Lakini unategemea mke wako afanye wonders kwa hizo shilingi 3,000.
Usijali, huo ubao nitauelezea mimi kwa sababu nilikuwa nakusikiza kwa makini sana.
Upuuzi. Lakini kuna pink hiyo, nadhani ukichanganya pink na hii jeans na jeans hivyo, watanijaji.
Uko vizuri? Ah, usijali, kujajiwa kupo.
Tumemaliza?
Yeah, thank you so much. Mimi nitaenda mitaa hii.
Asante sana. Mimi naenda huko.
Yeah.
Tunafanyaje sasa? Okay. Hivyo sawa. Vipi Muba?
Asante sana.
Nabii
Sasa kweli ulikuwa unanijaji mimi kwa jinsi hii na kati Muba amevaa hivi kitu kiko juu kule.
Lakini Muba akijambana kama wewe she.
Kipimo cha answari hiki ni kuruka mito au?
hichi akijabana kama.
Hapo likitokea la kutokea inabidi wapitishe mkasi hapo.